Uchambuzi jioni hii unaanzia Mashariki ya Kati ambapo jeshi la Marekani limesema manuari yake ya kivita imeingia kwenye eneo la Ghuba kwa lengo la kuvunja mzingiro uliowekwa na Iran na kuongeza kuwa meli zake mbili zimefanikiwa kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz baada ya Iran kusema ilizizuia meli za Marekani kuingia kwenye eneo hilo. Lilian Mtono na taarifa kamili.
Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imesema wanajeshi wake walichukua hatua hiyo katika kutekeleza mkakati wa Rais Donald Trump aliyouita Operesheni Freedom unaolenga kuzilinda meli za kibiashara zilizokwama kwenye eneo la Ghuba kutokana na vita vyake na Israel dhidi ya Iran. Kulingana na CENTCOM, meli mbili zenye bendera ya Marekani zimevuka kupitia mlango bahari wa Hormuz na kuongeza kuwa vikosi vya Marekani vinatekeleza juhudi hizo za Trump za kurejesha safari za meli za kibiashara kupitia eneo hilo. Lakini Iran kwa upande wake imesema mapema leo kwamba ilizirudisha nyuma meli za kijeshi za Marekani zilizokuwa zinapita kwenye mlango wa bahari huo, hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Iran la Fars, ingawa CENTCOM ilikana mara moja taarifa hizo. Hatua hiyo ya Marekani lakini inaibua kitisho cha mapigano ya ana kwa ana kati ya Marekani na Iran katika ujia huo wa majini ambao kwa kawaida hutumiwa na moja ya tano ya meli zinazosafirisha mafuta na gesi kwa njia ya majini kote ulimwenguni, lakini kwa sasa umefungwa kwa zaidi ya miezi 2 kutokana na vita hivyo. Huku hayo yakijiri, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei amesema bado wanapitia majibu ya Marekani kuhusiana na pendekezo lake la kuvimaliza vita, huku akisisitiza kwamba makubaliano yatajikita tu kwenye kuvikomesha vita hivyo na si vinginevyo. Amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari wa kila wiki, huku akipuuzilia mbali uvumi kuhusu urutubishaji wa urani ama vifaa vya nyuklia na kusema masuala kama hayo hayapo mezani.
ما در این مرحله در مورد هیچ چیز دیگری جز توقف خاتمه کامل جنگ صحبتی نداریم که در آینده ما به چه سمت و سویی بریم، خب در آینده در زمان خودش تصمیم گیری خواهد شد.
Katika hatua hii hatuzungumzii kuhusu kitu kingine chochote zaidi ya kuvimaliza vita, na mwelekeo ambao tutachukua katika siku zijazo bila shaka utaamuliwa katika siku zijazo na kwa wakati wake.
Na huko Cairo, taarifa zimesema Umoja wa Falme za Kiarabu umelaani shambulizi la droni dhidi ya meli ya kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ADNOC. UAE imelitaja shambulizi hilo kuwa ni la kigaidi kwenye mlango bahari wa Hormuz, na kulingana na wizara ya mambo ya nje, hicho ni kitendo cha uharamia kilichofanywa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran na kinachohatarisha utulivu wa kikanda na usalama wa nishati ulimwenguni. Taarifa nyingine kutoka Dubai zimesema Umoja wa Falme za Kiarabu ulitoa tahadhari kuhusu kitisho cha shambulizi la kombora hii leo na baadaye kuliondoa kutokana na hali tete inayoshuhudiwa kwa sasa. Tukisalia kwenye mvutano huo, kikosi cha walinzi wa mapinduzi mchana wa leo kilizindua ramani mpya ya eneo la mlango wa bahari wa Hormuz litakalokuwa chini ya udhibiti wake, limeripoti shirika la habari la serikali.
Taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari ni kwamba viongozi wa Ulaya wamejadili umuhimu wa kujitegemea zaidi katika masuala ya ulinzi pamoja na kuimarisha uhusiano wao na Canada katika mkutano wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya nchini Armenia uliogubikwa na vitisho vya Marekani kupunguza msaada wa kijeshi. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Mkutano huo wa Armenia umekuja siku kadhaa baada ya Marekani kutangaza kwamba ingeondoa wanajeshi 5,000 kutoka Ujerumani ambayo kiongozi wake Friedrich Merz amekwaruzana na Rais Trump kuhusiana na mzozo wa Mashariki ya Kati. Katika mazingira hayo, viongozi wa Ulaya wamesisitiza haja ya bara hilo kujitegemea zaidi kijeshi na kiusalama. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema Ulaya inapaswa kuongeza uwezo wake wa kijeshi ili kujilinda yenyewe bila kutegemea sana washirika wa nje, kauli iliyoungwa mkono na viongozi wengine katika wakati wa ongezeko kubwa la mashaka kuhusu utegemezi kwa Marekani. Waziri Mkuu wa Kanada Mark Carney, ambaye ni kiongozi pekee asiye wa Ulaya kuhudhuria mkutano huo, amesisitiza kuwa nchi za kati zinapaswa kushirikiana kukabiliana na ushindani mkali wa mataifa makubwa na mabadiliko ya mfumo wa kimataifa. Akizungumza katika mkutano huo, Carney alieleza kuwa Kanada na Ulaya hazipaswi kukubali kuishi katika dunia ngumu na ya kimaslahi binafsi, bali zinapaswa kujenga ushirikiano mpya wenye manufaa ya pamoja. Kanada pia imeanza kuchukua hatua za kujitenga kiuchumi na jirani yake Marekani kwa kujiunga na mpango wa ufadhili wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya na kuimarisha biashara na bara hilo. Kandoni mwa mkutano huo, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni alitoa msimamo wake kuhusu uwezekano wa Marekani kuondoa wanajeshi wake barani Ulaya.
Guardi, non le so dire che cosa accadrà.
Hatuwezi kusema nini kitatokea, lakini kwa muda sasa Marekani imekuwa ikijadili uwezekano wa kujiondoa Ulaya. Ndiyo maana ninaamini tunapaswa kuimarisha usalama wetu na uwezo wetu wa kujibu changamoto hizi. Hata hivyo, ni uamuzi ambao haunitegemei mimi na binafsi siungi mkono.
Personalmente non condividerei.
Wakati huo huo, vita vya Urusi nchini Ukraine vimeendelea kuwa hoja kuu kwenye mkutano huo wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka washirika kuongeza vikwazo dhidi ya Moscow na kusisitiza kuwa majira ya kiangazi yatakuwa muhimu katika kuamua kama vita vitaendelea au diplomasia itapewa nafasi. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Mark Rutte amekiri kuwepo kwa tofauti kati ya Marekani na Ulaya, lakini akasema bara hilo sasa linaanza kuongeza mchango wake wa kijeshi. Kwa upande mwingine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesisitiza kuwa Ulaya sasa inachukua hatima yake mikononi mwake kwa kuongeza matumizi ya ulinzi na kujenga mifumo yake ya pamoja ya usalama. Mkutano huo pia umehusisha mataifa mengi kuanzia Albania hadi Uingereza, huku ukitoa fursa ya majadiliano ya pande mbili na makundi mbalimbali. Aidha, mahusiano kati ya Armenia na majirani zake yameonekana kuimarika hasa baada ya rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kushiriki mkutano huo kwa njia ya mtandao. Katika ishara nyingine ya mabadiliko, Uturuki imemtuma makamu wake wa rais Cevdet Yilmaz kuhudhuria mkutano huo, ikiwa ni ziara ya kwanza ya ngazi hiyo nchini Armenia katika kipindi cha karibu miaka 20.
Nam, asante sana Iddi Ssessanga kwa taarifa hiyo kuhusu kauli za viongozi wa Ulaya kujadili umuhimu wa kujitegemea zaidi katika masuala ya ulinzi. Kwingineko ni kwamba hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutangaza kuondoa wanajeshi 5,000 wa Marekani kutoka Ujerumani imezua maswali kuhusu mwelekeo wa usalama wa Ulaya na mustakabali wa uhusiano wa Marekani na washirika wake wa NATO. Uamuzi huo umeonekana kuongeza kasi wito miongoni mwa viongozi wa Ulaya wa kuimarisha uwezo wao wa kijeshi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Dr. Harrison Mwilima akiwa mjini Berlin kuhusu athari ya uamuzi huo.
Hivi karibuni tuliona kansela wa Ujerumani hapa Friedrich Merz akimlaumu Trump akisema kwamba hii vita ya Iran imeidhalilisha Marekani. Kwa hiyo tumeona Marekani ikikasirishwa, Trump amekasirika, amekuwa akimjibu Merz akisema kwamba ni kansela ambaye alikuwa anaona kwamba Iran inaweza tu kumiliki bomu la nyuklia. Kwa hiyo kutokana na haya majibizano yaliyoonekana ni kwamba sasa inaonekana kama Trump sasa ameamua kusema kwamba anataka kupunguza jeshi la Marekani ambalo kwa asilimia kubwa hapa Ulaya lipo hapa Ujerumani.
Dr. Harrison, uamuzi huu wa Trump una maana gani kwa usalama wa Ulaya hasa ukizingatia muktadha wa majukumu ya jumuiya ya kujihami ya NATO?
Nadhani ni Marekani ndio itakosa zaidi kuliko Ulaya kwa sababu Marekani hapa iliweka majeshi haya kwa kuwaaminisha kwamba Ulaya kwamba adui wao mkubwa ni Urusi, lakini Urusi haijawahi kufanya mashambulizi yoyote Ulaya, na majeshi haya yamekuwa yakitumika sana sana katika kuandaa mashambulizi ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mimi ninavyodhani ni kwamba usalama wa Ulaya sio kwamba uko matatani, bali ni nguvu za Marekani kama zitadunishwa kwa sehemu nyingine duniani kutokana na uamuzi huu wa kuondoa majeshi hapa Ulaya.
Katika mkutano wao ambao unaendelea hivi sasa mjini Yerevan, tumeona kwamba viongozi wa Ulaya wameonyesha kushangazwa na hatua hii ya Marekani. Unahisi kwamba mataifa haya ya Ulaya yamepata funzo gani?
Nadhani funzo tunalolipata hapa ni kwamba Ulaya sasa imefika wakati wa kuanza kujihudumia yenyewe linapokuja kwenye swala zima la usalama, kwa sababu Ulaya imekuwa ikitegemea sana Marekani. Tukumbuke baada ya Trump alivyochaguliwa mara ya kwanza, Ulaya wakaanza kuona kwamba sasa waanze kujitegemea wenyewe kwenye swala zima la usalama, hususan Ufaransa ndio ilikuwa inatoa sana maono hayo. Lakini sasa Trump alivyoondoka madarakani, alivyokuja Biden, wakarudi tena kule kule kwa Marekani. Kwa hiyo sasa hiki kitendo kwamba Trump amerudi tena ndio sasa inatoa sasa picha nzima kwamba sasa hivi Ulaya imefika wakati kwamba inabidi waanze kujitegemea wenyewe linapokuja kwenye swala zima la usalama wao. Ulaya imekuwa ikijiendeleza sana kwenye upande wa uchumi, wakijua kwamba Marekani ndio itasimamia usalama wao, lakini hizo enzi sasa hivi zimeshapita.
Tuje kwenye hii kauli ambayo ameitoa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz akisema kwamba bado anaamini katika kufanya kazi na rais wa Marekani Donald Trump. Lakini licha ya kauli hii, baadhi ya wachambuzi wametafsiri kama ishara ya kupungua kwa ushirikiano kati ya Berlin na Washington. Wewe unaonaje?
Kansela anasema hivyo kwamba mahusiano hayo hayajaharibika, lakini kauli alizotoa zinaonyesha kabisa kwamba zimemchefua Trump. Lakini pia hii inaweza ikawa pia ni nafasi ya Ujerumani au Merz kusema ukweli. Inabidi nchi nyingine za Ulaya, nchi washirika ziongee ukweli. Dunia inapoelekea sasa hivi sio kuzuri, sheria za kimataifa zinavyovunjwa sio kuzuri. Kama viongozi wanaweza kuongea ukweli lakini pia kuhatarisha mahusiano yao, basi iwe hivyo, lakini waendelee kusimama katika maadili.
Ni Dr. Harrison Mwilima kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kuhusu hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutangaza kuondoa wanajeshi 5,000 wa Marekani kutoka Ujerumani.